Sana. Mi naitwa Juliet Gideon Mamlenga, kwa jina lingine la utani naitwa Original. Kwa kifupi zaidi sitaweza kuzungumza mengi sana, ila niishukuru serikali yangu ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Mama Samia kwa kufikiria kwamba kila kata iwe na hospitali. Kweli huku tumeanza kwa kishindo kikubwa, na cha msingi zaidi tunaomba mkazo uwe mkubwa zaidi. Kituo cha afya kama mnavyoona, mafundi wanajitahidi, amefanya ametekeleza hivi, kweli tunafurahi. Kituo cha afya kinajengeka vizuri, tumshukuru Mungu sana. Robert Mwantona kwa mimi, kwa ninavyomfahamu, maana nimfahamu toka yuko Dar es Salaam, uchapakazi wake kwa kweli ni mchapakazi mzuri sana, na naomba aendelee kuchapa kazi. Hiyo mifuko ya sementi kweli aliitoa na tuliifanyia kazi, na mambo mengine hata barabara hii tulilalamika, akasema basi tutaifanyia kazi, sisi tuko serikalini tutafanyia kazi. Na kweli hata viongozi wengine walikuja kuipima hiyo barabara, tukaona tuko vizuri. Mwantona tuko vizuri, na yeye naomba asituache kuanzia, yani kama tulivyokuwa nyuma kabla hata tujajenga msingi na kuonekana hivi hiki kituo cha afya, tulikuwa tuko pamoja naye vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba asituache Mwantona, aendelee kutusaidia sisi wanawake. Tunasema Bwana Mwantona tulikuzaa, kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu unatusikia na anatekeleza. Asanteni.
Jina naitwa Joseph Amnoni Kajisi, afisa mtendaji kijiji cha Kituli. Kwanza nipende kushukuru kwa ujio wenu kwa kututembelea siku ya leo, lakini pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa sapoti anayotupa mpaka hapa tulipofikia, kwani amekuwa na mchango mkubwa sana katika kupambania na kupigania kata yake ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inasonga mbele. Pili ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada wake, amekuwa kipaumbele sana kutusaidia na kutuwezesha ili kuhakikisha tunakamilisha ujenzi wa kituo cha afya Masebe. Ametusaidia pia kutupatia mifuko ya simenti ambayo imetuwezesha kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nguvu anayotupatia. Pia Mungu ambariki popote alipo, salamu zimfikie. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini vijana na kutuwezesha katika kusimamia miradi yake. Kazi inaendelea na tunafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Anosisia Kiponde Mwalemba, ni katibu mwenezi wa kata ya Masebe. Kwanza serikali yangu niweze kuwadhibitishia kwamba kata ya Masebe imetulia, iko vizuri. Cha kwanza kabisa nina maana kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wetu wanaoisimamia hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi tuko salama. Cha kwanza kabisa niweze kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kusimamia maendeleo ya kata ya Masebe. Kwa kweli Mheshimiwa Diwani anapambana na amesimamia vizuri halali. Cha pili niweze kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mwantona ambaye halali kwa ajili ya kata ya Masebe toka alivyoingia madarakani anatupigia simu mara kwa mara kuuliza maendeleo ya kata ya Masebe, na ameweza kuuliza sana kuhusu hiki kituo cha afya. Ameweza kutusaidia mifuko zaidi ya 100 kama 150 hivi, na imeweza kutusukuma vizuri. Kwa kweli niweze kumshukuru sana Mwantona kwamba asichoke kutusaidia wana Masebe ili na sisi angalau kata yetu ya Masebe ionekane. Cha tatu niweze kumshukuru mama yetu Samia. Samia kwa kweli anapambana.
Naitwa Leonard Ambilikile Mwakisiala. Mimi ndio katibu wa kata ya Masebe. Naomba nishukuru kwa Mheshimiwa Diwani kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nishukuru kwa Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni msikivu. Kwa kweli mimi katika kuzaliwa kwangu sijapata mbunge ambaye ni msikivu kama huyu. Kwanza nawaomba nyie, mna matatizo gani? Mkishasema tatizo mara moja natekeleza.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba shukrani zangu za dhati zimfikie na namuombea Mungu amsaidie, amlinde, manake aendelee kufanya hivi kwa wilaya yote hii, sio aisikie Masebe tu, lakini na imani anasikiliza wilaya yote hii na anafanya utekelezaji. Lakini pia nimshukuru tena mbunge kwa kuwa na yeye msikivu kwa Mheshimiwa Rais. Rais anapotoa kitu na sisi anatufikishia. Mbunge nitazidi kumshukuru zaidi na zaidi na
Kwa majina naitwa Bedoni Andarusi Mwasubila, Mheshimiwa diwani wa kata ya Masebe. Kabla ya yote nianze kuwashukuru nyie waandishi wa habari ambao mmeweza kunitembelea leo kwenye kata yangu ya Masebe, kwa maana kwamba ili mimi Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais waweze kuona kazi ambazo zimeweza kufanyika ndani ya kata ya Masebe kwa kipindi cha miaka 4, maana tuko miaka 4 tunaelekea kukamilisha ngo ya miaka 5. La kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwenye taifa letu hili la Tanzania, lakini hususa kwenye kata yangu ya Masebe, maana mimi ndo msemaji wa kata ya Masebe. Nianze kumshukuru kwa mradi mkubwa huu wa kituo cha afya ambao huu mradi unaenda kuniangaza hata mimi Mheshimiwa diwani kwenye kata ya Masebe. Ni mradi mkubwa huu mradi, bajeti yake tuliopitisha kwenye baraza letu la waheshimiwa madiwani utakamilika kwa jengo hili la OPD na majengo mengine tumepitisha kwamba kwa sababu huu mradi ni mradi ambao unatekeleza kupitia mapato ya ndani shilingi milioni 400. Lakini kwa sasa kama halmashauri tumeanza na milioni 40, ndio utekelezaji huu ambao mnaona hapa nyewe waandishi wa habari. Tumepiga kenchi, tuna mabati hapa, lakini pia bila kuwasahau wananchi wa kata Masebe wamefanya kazi kubwa sana. Maana mimi kwa kipindi changu cha miaka 4 hii, huu mradi niliukuta wakati upo kwenye hatua msingi. Msingi ukao umekamilika, lakini kwenye kupandisha kuta ndipo nilipoanzia mimi na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana. Mimi wananchi nikikaa na wananchi wangu hapa namuwasilishia mbunge, mheshimiwa mbunge, kwenye kata yangu ya Masebe kuna 1 2 3. Kwa mheshimiwa mbunge ndo maana yale ambayo nilikuwa namuwasilishia alianza na utekelezaji mara moja, kama wenzangu waliotangulia kusema hapa kwamba ni kiongozi ambaye anauliza Masebe kuna nini mheshimiwa diwani? Sasa mheshimiwa, huku Masebe wananchi wapo kujenga kituo cha afya. Asema mheshimiwa, usijali, nakuletea mifuko 100 ya sementi. Nimepokea awamu mbili sementi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Mara kwanza nililetea mifuko 100, mara pili nililetea mifuko 50. Kwa hiyo niseme mheshimiwa mbunge, Mungu amjalie na ampe afya ili tuendelee kuwasaidia wananchi wetu na kuwasemea. Lakini ndani ya kata ya Masebe nina mradi huu wa kituo cha afya, nina mradi wa daraja la kisasa ambao limeenda kujengwa ndani ya kijiji cha Bunyakikosi. Lile daraja bajeti yake ilikuwa milioni 105. Na nimewapitisha, mmeona ni daraja la kisasa ambalo halina la mfano kwenye halmashauri yetu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia na mbunge mwenyewe kwa utekelezaji huo, kwa sababu amefanya kazi kubwa, na sio daraja tu pale. Kwenye shule ya sekondari yangu pale kuna majengo, tuna madarasa mawili ya kisasa kabisa, ambao hayo ni mshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa mbunge, kwa sababu ndio msemaji mkuu wa jimbo letu la Rungwe. Tulipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya wale wanafunzi wale tunaita maotea. Mwaka unapoanza kunakuwa na wanafunzi wale wa form 1. Sasa kukiwa kuna changamoto ya madarasa, lazima kuwe na maelekezo kutoka serikali kuu kwamba inapofuta wasikose nini madarasa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais alituletea fedha milioni 40 pale. Tumejenga madarasa mawili ya kisasa ya aluminium. Kwa hiyo katika hayo namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na sio hiyo tu, ukienda shule ya msingi ya Ukukwe kuna madarasa matatu ambao bila kuwasahau wananchi wa kijiji cha Masebe walijenga madarasa matatu, maboma matatu, lakini mbunge akaona aunge juhudi za wananchi akatuletea fedha pale milioni 35,750,000. Yamekamilisha yale madarasa na yamejengwa kwa kisasa, yamefungwa madirisha aluminium. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kwa wananchi wa kata ya Masebe. Bila kusahau mradi mwingine, kata ya Masebe na vijiji vinne, na mpaka sasa kila kijiji kina umeme. Jambo lingine namshukuru Mheshimiwa mbunge, kama wenzangu walivyotangulia, kata yangu ya Masebe ni kata changa, kwa maana kwenye upande wa idara ya afya sina zahanati wala kituo cha afya. Kituo cha afya ndo hiki ambacho kipo kwenye utekelezaji, lakini nimefanikiwa kuhamasisha kijiji cha Ibumba ambacho kinajenga zahanati, ambacho Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa pale, na hapa ametuletea mifuko 150 ya sementi. Tumejenga kituo, zahanati ipo kwenye hatua ya boma limekamilika. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais atuletee fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati, ili wananchi wangu wa kata ya Masebe au kijiji cha Masebe, kijiji cha Ibumba waweze kupata huduma ndani ya kijiji chao, kwa sababu kwenda Makandana ni mbali, uwezo wa kukodi gari hana, anabaki kumwomba Mungu kwamba nisaidie, anabaki nyumbani.
Anyitike Mwakilema ni mkazi na ni mwananchi wa kijiji hiki cha Kituli. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Masebe kwa maendeleo ambayo tunayaona hata kwenye mradi wa kituo hiki cha afya. Pia natoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge Anthony Mwantona kwa msaada mkubwa sana wa kutupa mifuko zaidi ya mifuko 100 ya sementi imetufikisha hapa tulipo. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kazi nzuri za maendeleo na jitihada nyingi ambazo azifanya hasa kwenye vituo vya afya.